Lakini kwa ujumla nitoe taarifa kwa wananchi, nitoe taarifa kwa wanachama wetu kwamba mchakato ule ulifanyika vizuri sana na udhibiti ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, kwa sababu udhibiti wake hata zile karatasi za kupigia kura tunazoziita ballot zilisimamiwa na ofisi kuu katika mtiririko madhubuti sana. Tunashukuru kwamba katika mikoa yote, ukianza mkoa wa Kusini, ukienda mkoa wa Magharibi, ukienda mkoa wa Kaskazini na mjini, pamoja na Pemba Kaskazini na Pemba Kusini, hakukuwa pahala popote palitokezea na fujo au sintofahamu yoyote. Ni ustaarabu mkubwa ulioonyeshwa na Chama cha Mapinduzi, wanachama wake na viongozi wake, na imethibitika kwamba miongozo iliyotolewa kutokana na kanuni zetu hizi ulifuatwa vizuri sana. Napenda kuelezea kwamba kuna mazungumzo yanazungumzwa kwenye simu. Kuna mazungumzo tunapigiwa kwamba labda kuna viongozi ambao hawakufurahika au wanachama ambao hawakufurahika na yale ambayo yalifanyika, na panapo wengi lazima, hatuwezi kusema kwamba tunakwenda 100 juu ya 100 kwenye masuala fulani. Wengi wanapiga simu, wengine wanakwenda huku na kuna kulia na kushoto. Lakini mimi niwaseme wazi kabisa, Chama cha Mapinduzi ni chama kiko na misimamo mizuri ya kutatua matatizo yake. Kuna kanuni hii inaitwa kanuni ya uteuzi wa wagombea wa uongozi katika vyombo vya dola. Hii kanuni ukifungua ukurasa wa 35 unaelezea kabisa utaratibu wa kushughulikia malalamiko. Utaratibu wa kushughulikia malalamiko. Kama ninavyosema, wengi wanapiga simu, wengine wanazunguka, wengine wanasema, najua mimi hili ni jambo la kawaida. Popote pale panapokuwa na watu 30, watu 40, hamwezi yote mkawa mnazungumza lugha moja. Lakini Chama cha Mapinduzi kinatenda haki, kina maadili ya uongozi na kuna vile vile taratibu na kanuni za uteuzi na uchaguzi. Kwa hivyo katika ukurasa huo wa 35 kwenye kanuni hii, kanuni ya uteuzi wa wagombea wa uongozi katika vyombo vya dola, inazungumzia kuhusu malalamiko. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hakuridhika, narejea tena, na uteuzi uliofanyika ambao ulisimamiwa na watu ambao wamewekwa na kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ni wajumbe ambao wamebobea na wamesimamia, na mpaka hivi sasa hatukusikia vurugu lolote. Lakini bado tunatoa indhari na tahadhari. Vile vile tunapendekeza kwa wanachama ambao wataona wao hawakutendewa haki watumie kanuni hii. Hili ni jambo ambalo nasema nilizungumze. Na hii kanuni ina masuala mawili makubwa: malalamiko wakati na baada ya kura za maoni. Malalamiko wakati na baada ya kura za maoni. Lakini vile vile kuna malalamiko yatakuja kufuata baadaye, kwa sababu haya yanayofanyika sasa hivi ni maoni wakati wa uteuzi. Kwa hivyo demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi inathibitika kwamba iko nje na haina matatizo yoyote. Hilo naomba nilieleze wazi. Wanachama wetu waliogombea na wapenzi wao waliopiga kura walijua hilo. Kukaa kwao kimya ni kujinyima haki. Kukaa kwao kimya isiwe sababu ya kutoa doa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni jambo ambalo tumelizungumza wazi kabisa. Na hapa inazungumzwa kabisa kwamba mlalamikaji yoyote anatakiwa apeleke mapendekezo au maoni yake kwenye lile ngazi ambayo yeye amegombea. Hili ninasema nilizungumze wazi. Na pale ndani ya masaa ambayo yamepangwa au wakati ambao mchakato ule unaendelea, malalamiko yale ni lazima yatafutiliwe ufumbuzi, aidha katika ngazi ile au ngazi ya juu yake. Na kamati za siasa kwenye malalamiko haya zimelazimishwa kwa upande wa ugombea wa ubunge na wawakilishi na nani. Lakini vile vile kanuni hii inazungumza mpaka ngazi ya taifa kama limetokea jambo, lakini tunashukuru mpaka sasa hivi hakuna hilo lilotokea. Kwa hivyo ngazi ya siasa ikithibitisha, inatakiwa itoe aidha maamuzi au ipeleke juu Katika hatua za kuweza kupeleka malalamiko hayo na maoni yake yatasikilizwa. Kuna kitu kimoja ambacho wengi walizungumza katika mitakasha yao. Kuna mtu kafanya kazunguka pembeni, kajadili watu, huyu kafanya vipi, huyu kakaa labda katoa vijisenti. Mpaka hii leo afisi kuu hatujapata malalamiko yoyote ya pahala ambapo pametokezea mambo matatu: malalamiko ya watu kupelekwa na kugombea kwa miktadha ya kabila zao, kwa miktadha ya dini yao, kwa muktadha wa kutoa rushwa. Haya yote hatujapata, na ndio maana nikasema mpaka hivi sasa tuko shwari. Kuna watu tu walikuwa hawajaridhika, inawezekana kama wanasema kweli, lakini vile vile inawezekana ni moja katika mbinu ya kupakana matope. Hili nimesema nilieleze wazi kabisa, na kwa kweli imethibitika kwamba malalamiko yoyote ambayo kamati ya siasa itaridhika kuwa hayana ukweli yatakataliwa kirahisi tu, kwa sababu tuna vyombo vyetu vya nidhamu na udhibiti, lakini vile vile kuna vyombo vyetu vya usalama na maadili vinafanya kazi chini kwa chini. Lakini pia tumepeleka mapendekezo, kwa sababu masuala ya rushwa ni masuala ya kitaifa. Ndugu zetu ZAECA na ndugu zetu polisi ambao ni watu ambao wanashughulikia masuala ya kisheria, yote walikuwa wako macho kabisa. Hilo nasema kwa wale watuhumiwa wa vitendo ambavyo havihusiani na rushwa, basi bado michakato kama nilivyosema inaendelea. Hawa ni wepi? Labda utasema kwamba watu wameweka mabango mwanzo, watu wameanza kupiga kampeni mapema ambayo ni ufawahisha, wamezunguka. Haya yote haya yalikuwa yanatizama, lakini nasema tena mpaka hii leo, kwa sababu hajafika masaa 24, ndio tumechukua nafasi hii na ndugu zetu waandishi wa habari tumekuiteni waelewe, na hizi peji tutazipiga picha, tutazisambaza katika mbinu tofauti kwenye media, ili watu wajue kwamba ndani ya masaa haya 24 wana haki ya kuleta malalamiko. Si mapendekezo yetu wala sio hisia zetu viongozi tunaongoza, hasa kwa kamati tendaji, kwamba lingetokea tatizo hilo, kwa sababu tulikuwa tuko macho sana. Wakubwa walikuwa wanahangaika, mimi nilikuwa mjini, dada Catherine alikuwa kusini, ndugu Carlos alikuwa kaskazini, na watendaji wetu ambao wako kule, ndugu Mwalimu Kombo ambaye ni mkuu wa Suki, yeye yuko Pemba, kuweza kutizama namna gani mtandao unafanyika na unafanya kazi bila ya kuleta matatizo yoyote. Hayo nilikuwa nimesema niyazungumze. Na kwa upande wa madiwani, nafasi yao ya uteuzi itakuwa pale kwenye halmashauri kuu za mkoa. Na kwa upande wa wabunge na wawakilishi, uteuzi, mchakato wa upembuzi na mapendekezo utaendelea katika ngazi za mkoa, ngazi za wilaya, kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, lakini uteuzi wao halali utafanyika kwenye halmashauri kuu ya taifa kama ilivyofanyika uteuzi wa waheshimiwa marais wetu kwenye kugombea nafasi za urais kwenye uchaguzi. Kwa hivyo hili lilikuwa vile vile nataka niliweke wazi. Huu ni wakati wa mchakato. Na narejea tena, anaweza mtu akatokea kule alikopigia akaambiwa ni wa kwanza, akajiona kwamba yeye ni wa kwanza, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna mshindi mpaka pale ambapo halmashauri kuu ya taifa itasema huyu ndo atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo fulani, kama mwakilishi, kama mbunge. Kwa hivyo lolote linaweza likatokezea. Kuna masuala gani mtaniuliza? Pengine yako masuala ya kimaadili, yako masuala ya kiusalama. Ukiacha katika maoni ya wale ambao wako kule chini katika ngazi ambazo mkutano mkuu wa jimbo, michakato inaendelea, na kila ngazi ya mchakato na kila ngazi ambayo inachakata na kupendekeza na kuchambua ina masuala mengi yanazungumzwa: masuala ya ulinzi, masuala ya kiusalama, masuala ya kimaadili, masuala ya kinidhamu kwa watu, lakini vile vile Na masuala namna gani yule mtu anaweza kuhusika katika sehemu ile. Na hapo ndo anapokuta sasa kama kuna rushwa, kuna udini, kuna suala lolote ambalo limeingia nje ya mtaratibu, litaonekana, litatolewa taarifa na anaweza mtu asirudishwe. Kwa hivyo nawaambia ndugu zangu wanaokaa wakashangilia nje, wakaanza kuwabeza wenzao ambao hawakuongoza, nafasi hilo lisite mara moja, kwa sababu nani atakuja atafanya au atakuja kuchukua bendera ile halijulikana. Kwa hivyo ndugu waandishi, nimesema mimi nielezee masuala hayo matatu. Mwanzo nitoe pongezi kwa mchakato wa kuchagua mteule wa rais, lakini pili vile vile kwa kujua masuala ya mchakato wa wabunge, wawakilishi na madiwani. Lakini tatu, nimesema kwamba michakato hii sio mwisho, bado ni mwendelezo wa uchambuzi na mapendekezo. Uteuzi unafanywa katika ngazi ya halmashauri kuu ya taifa kwa wabunge na wawakilishi, lakini kwa ndugu zetu hawa madiwani kwenye mkutano mkuu wa halmashauri ya taifa. Lakini la nne, nimesema kwamba katika mchakato huu hakuna mtu ambaye ameshinda. Kutakuwa na masuala mengine mbali ambayo hayakuonekana katika ngazi ya chini yataendelezwa katika ngazi ya juu. Miongoni mwao kama nilivyosema ni masuala ya kimaadili, masuala ya nidhamu, masuala ya usalama, masuala ya mtu mwenyewe nafsi yake, lakini kubwa zaidi masuala ya yule mtu kuanza kujiuliza katika masuala ya ukabila, udini, umimi, ufedha na masuala kama hayo. Kwa hivyo atakapopatikana, naamini Chama cha Mapinduzi kileta mtu ambaye yuko safi, aliyopata nambari moja sio lazima. Lakini mwisho kabisa tu nikushukuruni waandishi wa habari. Waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli hata sisi wenyewe watendaji wa Chama cha Mapinduzi tulifikiwa na muhuma jinsi mgombea wetu wa kiti cha urais kupitia CCM alivyopokelewa Zanzibar, kwa maana ya katika visiwa vyote viwili, kisiwa cha Unguja. Tulisema sisi kisiwa cha Unguja ndio tumefanya fora, kwamba yalivuka fora, yalikuwa makubwa sana. Alipokelewa kutoka tangu uwanja wa ndege mpaka hapa. Shamra shamra zilikuwa nyingi sana, wananchi walipambazuka, walikuwa kwenye majumba magorofani wamechungulia, wengine walitoka kwa miguu na kuanza kuandamana na yeye kutoka Migombani, Kiembe Samaki mpaka hapa. Lakini tulipokwenda Pemba, mimi niseme niwapongeze zaidi watu wa Pemba na nawapigia makofi, maana kule ilikuwa ni hatari. Kutoka ile kona ya uwanja wa ndege ile mpaka kile kiwanja cha Kibirizi ambacho tumesema lazima tufanye mkutano wa ndani, na narejea tena ni mkutano wa ndani katika sehemu ambayo tumeamini kwamba kutakuwa na usalama wa watu tuliowakisia ambao wangetokezea. Tusingeweza kufanya mkutano wa ndani katika maeneo yetu ambayo ya chama yenye kiwango cha watu kama vile. Kwa hivyo tunashukuru sana, ulikuwa ni mtiko wa hali ya juu, na hata sisi wenyewe tulikuwa tunatoka tunashirikiana nao. Kwa kweli tunawapongeza wananchi wote wa Unguja, tunawapongeza wananchi wote wa Pemba, lakini hasa nyewe waandishi wa habari mlikuja kwa wingi. Kuna walikuwa kwenye magari, kuna walikuwa wanakwenda kwa miguu, lakini kuna walikuwa wamekaa kwenye majumba wanapiga namna gani umati umejitokeza. Tunaamini kwamba tunakuelekea tutakuwa pamoja na nyinyi, na tunaamini kwamba mtatenda haki katika kutoa taarifa ili wananchi wazijue duniani na hapa Zanzibar na hata Tanzania kwa ujumla yanayojiri juu ya mwenendo wa Chama cha Mapinduzi. Kubwa za ambalo limetuletea sisi alama, kubwa ambalo limetuletea sisi alama, kubwa ambalo limetuletea sisi alama ni namna ya upigaji wa kura. Kura zote katika maeneo zimepigwa wazi, zimepigwa kwa wahisha, na kila mtu alikuwa anakamata kura yake, na pale kura ilipokuwa imeshakamilika wanapeana mikono na wanasema sasa hivi mgombea wetu atakayechaguliwa na chama, na sasa hivi mgombea ni mmoja, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tumetembea kote sisi kama watendaji wa mambo ya kisiasa, na wote maagizo yetu yalikuwa ni hivyo, na kila palipokwisha kumalizika walikuwa wanapeana mikono na kusalimiana. Nakushukuruni sana.